Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwafikisha na kutuwezesha tukakutana tena hivi leo baada ya mapumziko ya jana. Leo tumekutana tena hapa kama ilivyo kawaida yetu. Leo ilikuwa tuwe na maustadhi wengine, lakini kwa bahati tumewakosa kutokana na mambo ya hapa na pale, kwa udhuru ambazo walizokuwa nazo, pamoja na juhudi kubwa tuliyochukua kuwafuata na hivi, lakini imetokea dharura za kibinadamu. Kwa hiyo imebidi tuendelee na ratiba yetu kama ilivyo. Kulingana na muda na siku tulizo nazo, tumeonelea leo tuzungumzie amalu al-ashru al-awakhir min Ramadhani, ibada za kufanywa kumi hili la mwisho katika mwezi huu wa Ramadhani. Kama tunavyofahamu, tupo katika kumi la mwisho la Ramadhani, na wengi wetu leo ikiwa ni mwezi 25 na wengine pengine 26 au 24, ala kuli hali, lakini sote tupo katika kumi la mwisho, kumi la mwisho, kumi ambalo ndio kumi bora kabisa katika makumi haya matatu. Kama ilivyo kuna siku 30 kwa mwezi, kwa hiyo ukigawa kwa kumi kumi tutapata makumi matatu. Kumi hili ndio kumi bora kabisa ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anajihusisha kufanya ibada mbalimbali. Lil ashri al-awakhir, katika kumi la mwisho min Ramadhani, la mwezi wa Ramadhani, inda nabii sallallahu alaihi wasallam, mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wa ashabuhu, na masahaba wake, ahamiyatun khassa, kulikuwa na uzito mkubwa wanaozipa siku hizi kumi za mwisho za mwezi huu wa Ramadhani. Walahum fiha, na wao wanayo katika masiku hayo hudan khaswa, mwongozo maalumu ambao wametuachia juu yetu kufuata. Fakad kanu, hakika ilikuwa ashadda ma yakununa harasan, ari kubwa waliokuwa nayo katika fiha, katika siku hizi kumi, ala taati, walikuwa na ari kubwa na hima kubwa juu ya kufanya mambo ya toa ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, wala ibadati, na kufanya ibada za aina mbalimbali, walqiyami, na kusimama usiku, wadhikri, na kuleta dhikri, walnatarifu fi hadhihi daqaiq, na kwa muda huu mchache basi tutajaribu kuona au kuyapitia na kuyatambua ala ahammi al-amali, mambo muhimu, allati kana yahrisu alaiha al-awwaluna, ambayo walikuwa watu wa mwanzo, watu waliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja naye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anayafanya. Wayambaghi, na inatakiwa alaina, juu yetu, al-iqtida'u bihim fi dhalika, kuwafuata wao katika hayo, kama ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anavyotuambia, lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika mnayo ninyi, lakad kana lakum, hakika mnayo, inatakiwa kwenu ninyi, fi rasulillahi, juu ya mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, uswatun hasana, awe kwenu ndio kiigizo chema cha kumfuata yeye mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Famin ahammi hadhihi al-a'mal, katika ibada muhimu ambazo walizokuwa wanazifanya mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba wake katika masiku haya, ihyaul laili, kuhoisha usiku kwa ibada. Kuhoisha usiku bimaana kutolala usiku, badala yake kufanya ibada kwa muda mwingi ndani ya mausiku haya kuanzia mwezi 21 mpaka mwisho wa Ramadhani. Faqad thabata, imethibiti fi sahihaini, katika Sahihi al-Bukhari na Muslimu, ana Aisha radhiyallahu anha, hadithi zilizosimuliwa na Bibi Aisha radhiyallahu anha, anna nabiyya, haka ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kana, ilikuwa idha dakhala al-ashru, likiingia kumi la mwisho, ahya al-laili, anauhoisha usiku. Maana yake nini? Anakesha usiku Kwa ibadati. Lakini si yeye peke yake, wa aikadha alahu, na anawaamsha wake zake na watu wake kwa ujumla. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaamsha familia yake, sio alikuwa anaamka yeye tu. Kwa hiyo na sisi pia familia zetu, watoto zetu, kama wanaume tuamshe wake zetu na watoto zetu, na kama kina mama basi wawaamshe waume zao na watoto zao vile vile, na wao wanalo jambo hilo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kana alikuwa katika kumi hili ilikuwa ahya al-laili, alikuwa anauhuisha usiku kwa ibadati, wa aikadha lahu, lakini pia anawaamsha wake zake, wa shadda mizara, na pia alikuwa anajifunga kibwebwe kwa ibadati na kuacha kushughulika na mambo ya nyumbani kama ambavyo ilivyo mambo ya kina mama, na hivi ilikuwa hajishughulishi, anajifunga kibwebwe kabisa. Habari za kustarehe na wake zake alikuwa anazisimamisha katika kipindi hiki. Wa maana ihya al-laili, na maana tunaposema kuhoisha usiku, Sheikh anasema ai istagharakahu bisahri, alikuwa anautumia muda mwingi kwa kukesha fi swalati, kwa ajili ya kufanya ibada za swala, wa dhikri, na kuleta dhikri, wa ghairihima, na zinginezo zisizokuwa hizo. Wakad jaa inda an-Nasai, na imekuja riwaya kupitia au kutoka katika kitabu cha Imamu an-Nasai, Sunanu an-Nasai, annaha, kwamba Bibi Aisha radhiyallahu anha qalat la a'lamu rasulallahi, sitambui kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam qara'ul Qur'ani, kusoma Qur'ani kullahu yote, fi lailatin, katika usiku mmoja, wala kama lailatan, wala kusimama usiku mzima bila kupumzika kidogo, hata asbaha, wala sama shahran kamilan kat, wala kufunga mwezi kamili, ghaira Ramadhani, isipokuwa hayo alikuwa anapatikana katika mwezi wa Ramadhani. Kuhoisha usiku ilikuwa masiku mengine, miezi mingine hahoishi hivyo kama ambavyo ilikuwa Ramadhani. Lakini pia kusoma Qur'ani alikuwa hatumii muda mwingi kama vile alivyokuwa anaisoma katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo makusudio hapa inakuwa yakunu ahya'ul layli almaqsud bihi annahu yaqumu aghlab al-layli, sehemu kubwa ya usiku Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anaitumia kwa ajili ya kusimama kwa ibadati mbalimbali. Lakini pia kama tulivyozungumza, wa min al-a'mal al-jaliya fi hadhihi al-ashri, katika ibada tukufu za kufanywa, iqadhu rajuli ahlahu lisalati, kuamsha familia yake mtu kwa ajili ya ibada ya swala. Kama tulivyoona hapo, Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anaamsha familia yake. Fakad kana min hadi, ilikuwa katika muongozo wake Mtume sallallahu alayhi wasallama fi hadhihi al-ashri, katika kumi hili la mwisho, annahu yuqidhu ahlahu lisalati, alikuwa anaamsha familia yake kwa ajili ya ibada ya swala, kama fi Sahih Bukhari, kama tulivyozungumza hapo juu. Na hii hirsun minhu alayhi salatu wassalamu ala an yudraka ahlahu min fadaili layali hadhihi shahrul karim, ni ile hamasa ari ya Mtume sallallahu alayhi wasallama juu ya familia yake waweze kudiriki na kupata ubora na fadhila za usiku huu mtukufu. Wa min al-a'mali, na katika ibada, anna nabia, katika ibada alizokuwa anazifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam au katika ibada zilizokuwa zinafanyika katika kumi hili la mwisho, anna nabia, haka ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, kana alikuwa idha dakhala al-ashru, ukiingia kumi la mwisho hili, shadda al-mizar, alikuwa anajifunga kwa ajili ya ibada kama tulivyoeleza hapo, kama fi sahihi, kama fi sahihaini, kama ilivyo katika Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim. Wal maana annahu ya'tazilu an-nisaa, alikuwa anajitenga na wake zake fi hadhihi al-ashri, katika kumi hili, kama ambavyo ilivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anakaa itikafu katika msikiti wake, na Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anasema wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajidi, wala msiwakumbatie wake zenu, msiambatane nao wake zenu hali ya kuwa ninyi mmekuwa mmekaa itikafu katika misikiti. Kwa hiyo hii inaonesha ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama anajipata muda katika kumi hili la mwisho kwa kujitenga bila ibadati, kwa kufanya ibada wa taati na toa za aina mbalimbali, ili kwa ajili ya kusafisha nafsi na kutuliza moyo. Wa mimma yanbaghi, na katika yanayohitajika katika kumi hili, fi hadhihi al-ashri al-i'tikaf fil masajidi, kukaa itikafu katika misikiti, allati, ambayo kwamba tusalla fiha, inayoswaliwa swala za jamaa.
Faqad kana hadiyu nabii sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni katika muongozo wake, katika tabia zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, almustamiru, kudumu al-itikafu, kukaa itikafu, fil ashri al-awakhir, katika kumi la mwisho, hatta tawaffahu Allahu, mpaka alipofishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyosimuliwa na Bibi Aisha radhiyallahu anha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakaa itikafu na alipofariki wake zake wakawa wao wanakaa itikafu vile vile. Kwa hiyo ala kulli hali, kwa bila shaka kwa wale waliopo Amani, nadhani pale msikiti wetu kwa Saidi wa Shoto, kipindi kama hiki, kumi kama hili, kumbukumbu yangu najua kunakuwa na itikafu kama hii inafanyika, watu wanatoka nchi mbalimbali Tanzania na mataifa mengine. Sijui kwa hali ya corona ilivyokuwa, lakini mwaka huu nadhani pengine inawezekana ikawa jambo hili likarudia baada ya kukosekana mwaka jana na mwaka juzi. Kwa hiyo ala kulli hali kukaa itikafu inahitajika. Wa innama, na hakika si vinginevyo, kana yatakifu fi hadhihi al-ashr al-awakhir, alikuwa anakaa katika kumi hili la mwisho, allati tutlabu fiha lailatul qadri, ambao katika kumi hili ndio inatafutwa Lailatul Qadri. Qat'an, alikuwa anakaa itikafu kwa ajili ya kujitenga na kuacha shughuli zote kwa ajili ya kufanya shughuli za kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa dhikri, kumkumbuka, wa duaihi, na kumwomba yeye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ilivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anakaa siku 10 katika kila mwezi wa Ramadhani, lakini kana kama ilivyokuja katika riwaya ya Imam al-Bukhari anasema itakafa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikaa itikafu Mtume fil ami alladhi qubida fihi, katika mwaka ule ambao ndo alifishwa, 20 yauman, alikaa siku 20 itikafu, yani kuanzia kumi la pili na kumi la tatu alikuwa amekaa hivyo. Lakini pia shekhe anatukumbusha kwamba qala al-Imam az-Zuhri, Imam az-Zuhri anasema ajaban lilmuslimina, ajabu kubwa kwa Waislamu, tarakul itikafa, wameacha kukaa itikafu, ma anna nabia, pamoja na kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ma tarakahu mundhu qadima almadinati hatta qabadahu Allahu azza wa jalla. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha kukaa itikafu tangia alipohamia Madina mpaka alipofishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min asrari al-itikafi, na katika siri za kukaa itikafu, katika jumla za faida wanachuoni wanazielezea, hazijaelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, bali ulama wanaeleza faida za kukaa itikafu: safaul qalbi waruhu, kusafisha moyo na roho. Moyo unasafika, idh anna madara al-amali ala alqalbi, kwa sababu ibada hizi zinazofanywa juu ya moyo kazi yake kubwa ni kusafisha moyo, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotuambia, ala tambueni, wa anna fil jasadi mudghata, hakika katika mwili wa mwanadamu kuna pande la nyama, idha salahati, likikaa sawa pande hilo, salaha aljasadu kulluhu, mwili mzima unatulia ukakaa sawa. Ala Mtume, wa idha fasadati, na ikivurugika pande hilo la nyama, fasada aljasadu kulluhu, mwili mzima unavurugika, mtu anakuwa ovyo kwa sababu ya kuvurugika pande hilo la nyama, na mtu anakuwa mtu wa maana, mtu mwenye heshima, mtu mwenye thamani, mtu mwenye watu kumfuata pale ambapo moyo wake utakapokuwa umetulizana. Mtume swalla salam akasema, ala tambueni, wa hiya alqalbu, hilo pande ambalo linasababisha mtu kutulizana akawa ndo mtu wa maana, akawa mtu haswa ni moyo. Na pia linalosababisha kwamba mtu akavurugika asiwe kitu asiwe chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni moyo. Na hii ndio inayowafanya watu wakawa wao wakatoka katika utu ule ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliyowapa, alafu wakajiingiza katika shahawania, katika unyama ule ambao wa kimaumbile ya unyama, kwa sababu roho au moyo haukufanya kazi yake inayotakiwa, ukauongoza kiwiliwili, ukaiongoza nafsi, badala yake mwanadamu nafsi ameikuwa ameitanguliza. Kwa hiyo watu wanakuwa wamepoteza ule utu wa mwanadamu ambao unaohitajika. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatuelezea katika jumla ya kutuelezea kwake akasema, watu kwa nini hawatulizani? Watu kwa nini hawatafakari na kuzingatia? Isipokuwa haya yote yamejitokoza, sio kwamba fa innaha la ta'mal absar, sio macho yameingia upofu, wa inna la ta'mal absar, sio macho ndio yameingia upofu, lakini ta'mal qulubu, kilichoharibika, kilichoingia upofu ni nyoyo. Nyoyo ndizo ambazo zilizoingia upofu, allati fi suduri, nyoyo ambazo zipo katika vifua vya watu. Kwa hiyo ala kulli hali utaona namna gani hapa mashekhe au ulama wanatuelezea katika jumla ya kutengeneza na kusafisha moyo au kuzitengeneza nyoyo zetu. Kwa hiyo itikafu katika jumla ya faida zake zinazopatikana katika faida za itikafu ni kusafisha moyo, lakini pia kusafisha roho, kutengeneza ambazo moyo unakuwa ndo kiongozi cha kuongoza mwili ili ukae sawa, cha kumuongoza mwanadamu ili mwanadamu akawa ni mtu au mwanadamu akabakia yeye kuwa ni mnyama. Moyo ndio ambao unaokuwa unamuongoza ala kulli hali katika hayo yote kama ambavyo tulivyokuwa tumeyaelezea. Lakini pia wa minal amali, katika ibada ambazo zinazohitajika kufanywa, ibada hizo ni mojawapo ni kusoma Qur'ani. Kusoma Qur'ani ni katika jumla ya ibada muhimu ambayo inayohitajika watu waweze kuifanya. Tilawatul Qur'ani al-Karim, kuisoma Qur'ani bitadabburi, kwa kuzingatia, sio kuisoma tu. Kuisoma hii Qur'ani bitadabburi, kwa kuizingatia Qur'ani inaelekeza nini, Qur'ani inamtaka mtu awe vipi, wa khushu'i, na unyenyekevu, wa itibari maanihi, na kufanyia kazi, kuzingatia yale maana yake, wa amrihi, na maelekezo yake, wa nahyi, na makatazo yake, kama ambavyo ilivyokuwa mwezi wa Ramadhani, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi ambao iliyokuwa imeteremshwa Qur'ani. Wakadikana, na hakika ilikuwa min hadi, katika mwongozo wake, katika tabia zake, min akhlaqi, katika tabia zake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yudarisuhu Jibrilu fi kulli yaumi min ayami Ramadhani, kila siku alikuwa Jibrilu alayhi salamu anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anadurusu, anamfundisha Qur'ani hata yatima ma anzala alaihi min alqur'ani, mpaka ikamilike kile ambacho kiasi kilichoteremshwa, kwa sababu kwa uhai wa Mtume sallallahu alaihi ilikuwa Qur'ani bado inateremka. Kwa hiyo Qur'ani walikuwa anaisoma Jibrilu alayhi salamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka pale ambapo aya iliyokuwa ya mwisho kuteremka katika mwezi husika, katika Ramadhani zote zile ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizokuwa amefunga Ramadhani 9, kama ambavyo wanachuoni wametuelezea. Kwa hiyo na sisi tufanye juhudi kuisoma Qur'ani na kuizingatia, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia yuta yaumal qiyamati bil Qur'ani, itakuja siku ya kiyama Qur'ani, wa ahluhu alladhina kanu ya'maluna bihi, na watu waliokuwa wanaifanyia kazi ile Qur'ani. Sio tu Qur'ani, yani ahlul Qur'ani, watu wa Qur'ani. Yuta bil Qur'ani, itakuja Qur'ani, wa ahluhu alladhina kanu ya'maluna bihi, waliokuwa wanaifanyia kazi ile Qur'ani. Kusoma ni kitu kingine na kufanyia kazi ni kitu kingine. Kwa hiyo sio tu kuisoma Qur'ani, bali kuisoma Qur'ani na kuifanyia kazi ndio utapata mafanikio haya. Tuqaddimuhu suratu taqdumuhu suratul Baqara wa Ala Imran, itawatangulia suratul Baqara na Ala Imrani, tahajani an sahibihima, vikiwajibia hoja kwa wale wahusika waliokuwa wanadumu katika kuisoma hiyo Qur'ani na kuifanyia kazi. Kwa hiyo ala kuli hali, tunapozungumza kuisoma Qur'ani tunakusudia kuisoma Qur'ani na kuifanyia kazi, na hao ndio watu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallama ahlullah amesema kwamba ahlul Qur'ani hum ahlullahi wa khasatuhu, ahlul Qur'ani ni watu wa Mwenyezi Mungu na wateule wake. Maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ahlul Qur'ani hum ahlullahi wa khasatuhu, watu wa Qur'ani ndio watu wa Allah subhanahu wa ta'ala na ndio wateule wake. Kwa hiyo sisi tunachohitajika ni kuwa tuwe watu wa Qur'ani. Sasa vipi utakuwa we ahlul Qur'ani? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema inna lillahi ahlina minan nas, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ana watu wake katika wanadamu. Wanadamu na viumbe wengine wote ni viumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala, ameumba yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, lakini inna lillahi ahlina minan nasi, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ana watu wake, ana wateule wake. Qalu, wakasema ya Rasulullah, masahaba wakasema ewe mtume wa Allah, manhum, ni kina nani hao? Sisi tunajua viumbe wake wote hawa, wanadamu wote ni viumbe wake. Sasa hao ahlullahi ni kina nani? Akasema hum ahlul qur'ani ahlullahi wa khasatuhu, Hao ni watu wa Qur'ani, ndio watu wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio wateule wake. Kwa hiyo anna nabia sallallahu alaihi wasallam, hakika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kala, aliposema inna Allaha inna lillahi alina minan nas, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ana watu wake, ay ahlam minan nasi hum awliyauhu, ana watu katika binadamu, katika viumbe wake ambao ndo mawalii wake, wa ahbabu, na vipenzi vyake. Kwa hiyo vipenzi vyake, masahaba wakamuuliza kina nani hao? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hum ahlul Qur'ani. Ahlul Qur'ani ay hafadhahu alqur'ani, ni wale waliohifadhi Qur'ani, alamiluna bihi, wenye kuifanyia kazi Qur'ani, alladhina yatiluna, ambao wanaisoma Qur'ani, ana al-laili wa atrafa an-nahari, usiku na mchana wanaisoma Qur'ani na kuifanyia kazi. Wa innama yakunu, na inakuwa fadhila hizi, alqari'ul Qur'ani, mwenye kusoma Qur'ani, alladhi, ambaye kwamba ntafa anhu jaurul qalbi, Qur'ani imemkataza yeye dhulma ya moyo, imemkataza dhulma ya moyo. Wa dhahabat anhu, na vimeondoka kwa sababu ya Qur'ani, jinayatu nafsi, makosa ya nafsi yake, uovu wa nafsi yake. Qur'ani imemfanya mtu ikasafisha moyo wake, ikaondoa uchafu wa moyo wake kwa sababu ya Qur'ani, lakini pia ikasafisha matendo yake ya nafsi yake ikawa katika hali iliyokuwa ya sawasawa. Watatahara min adh-dhunubi dhahiran wa batina, Qur'ani ikamsafisha mtu kutokana na machafu yanayoonekana ya dhahiri wa batini na yale ambayo yasiyoonekana. Watazayyana, na Qur'ani ikampamba bitaati, kwa toa. Fala yakfi mujarradu tilawati, haitoshi kuwa mtu anasoma tu Qur'ani liyakuna min ahli alqur'ani, kwamba yeye ndo awe ahli Qur'ani. Hapana, unaweza ukasoma Qur'ani ukiwa we mtu wa ovyo unasoma Qur'ani alafu hufanyii kazi ile Qur'ani, huwezi kuwa katika ahlullahi wa khasatu, na wateule wake Allah subhanahu wa ta'ala. Bali hatta yaamalu bi ahkamihi, mpaka afanyie kazi Qur'ani kwa hukumu zake, wayakifa inda hududihi, na asimame katika mipaka yake ile Qur'ani, wayatakhallaka bi akhlaqihi, na ajipambe kwa tabia za Qur'ani, kama qala Allahu ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhina atainahumul kitaba, wale ambao tuliowapa kitabu, yatilunahu haqqa tilawati, wanaisoma vile inavyotakiwa, wanaisoma vile inavyotakiwa, bimaana wanaifanyia kazi. Yatlunahu haqqa tilawatihi, bimaana wanaifanyia kazi ile Qur'ani, haqqa tilawati, kule uhaki kwa kuisoma Qur'ani. Inasema vipi? Kama tunakumbuka vizuri, masahaba walikuwa anasema kunna, tulikuwa sisi, nataalamu, tunajifundisha Qur'ani biashri aya, tulikuwa tunajifundisha aya 10, hata natbaq fi, mpaka tuzifanyie kazi zile aya 10, tunachukua aya 10 zingine. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba, na ndicho tunachotakiwa sisi, sio tu kuisoma tu ile Qur'ani. Kuichukua ile Qur'ani, umeisoma ile Qur'ani, imekukataza vipi Qur'ani? Imekuongoza vipi Qur'ani? Imekuelekeza vipi Qur'ani? Hii ndiyo maana alladhina yatiluna kitaballahi, ambao hum ahlullahi wa khasatuhu, wale ndio watu wa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio wateule wake. Na bimaana wateule wake ai hum awliyaullahi, ni vipenzi, ni wapenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina, ambao kwamba ikhtassahum bimahabbatihi, ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua kwa mapenzi yake, ambao amewachagua kwa mapenzi yake. Na ndio maana utaona Qur'ani ikatuambia kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, ikiwa ninyi mnampenda kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala, fattabi'uni, basi nifuateni mimi, yuhibbukumullahu, atakupendeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama tulivyosoma katika aya zetu za mwanzo mwanzo kule Suratul Maida kule, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuambia kifuateni kitabu hiki cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, yahdi subula salami. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaongoza watu kwa kitabu hiki katika njia iliyokuwa ya sawasawa, kwa kukifuata au kwa kuifanyia kazi hii Qur'ani. Kuifuata bimaana kuifanyia kazi Qur'ani, sio tu kuisoma Qur'ani. Haitoshi kuisoma hii Qur'ani, bali yahdi bihi llahu man ittabaa ridwanahu. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kitabu hiki anamuongoza mtu, anamweka mtu katika hali ya sawasawa, man ittabaa ridwanahu, wale ambao waliokuwa wamefuata maelekezo yanayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunachohitajika kusoma Qur'ani na kufanyia kazi. Kusoma Qur'ani upande mmoja, lakini pia kufanyia kazi upande mwingine. Allah anatuambia katika Suratul A'rafi, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tatadhakkarun. Ifuateni, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, fuateni kile kilichoteremshwa kutoka kwa Mola wenu, wala tattabi, wala msifuate kinyume, msifuate mambo mengine. Katika jumla Mwenyezi Mungu alipotuambia waqala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, watu wameihama hii Qur'ani. Kuihama, katika kuihama Qur'ani kuna namna nyingi, mojawapo kuihama kutoisoma, lakini pia kutoifanyia kazi pia ni kuihama Qur'ani. Inawezekana ukawa unaisoma Qur'ani na usiifanyie kazi. Usipoifanyia kazi, basi wewe unakuwa ni katika sehemu ya wale ambao waliokuwa wameihama Qur'ani. Kwa hiyo ili uwe katika wateule wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao amewachagua na kuwaita wao ndio ahlullahi, watu wake, watu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa khasatuhu, basi tunahitajika katika kumi hili tuisome Qur'ani na tuifanyie kazi kama masahaba walivyokuwa wanaisoma Qur'ani aya kumi kumi na wakawa wanazifanyia kazi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama ambavyo tulivyozungumza, maandalizi yetu yamekuwa haraka haraka kwa sababu tulitegemea tuwe na wenzetu wale, lakini kwa bahati ndio hivyo tena, dharura za kibinadamu zimewachukua wenzetu. Kwa hiyo tuvumiliane penye mapungufu, na tulipopatia faminallahi ni kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sijui kama kuna nyongeza yoyote, tuna dakika mbili tu chache tu hapa. Kama kuna nyongeza au swali lolote, basi karibuni, na kama hatuna basi tukawajibike kama ilivyo kawaida yetu insha Allah. Au nilikuwa sisikiki?
Unasikika vizuri tu.
Alhamdulillah. Basi kama hatuna la ziada, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe katika darsa tuliyoyapata hapa, na tuwe katika wale ambao yastami'una alqaula fayattabi'una ahsana, wanasikiliza maneno na wanafuata maneno yaliyokuwa mazuri. Na waman ahsanu, nani aliyesema maneno mazuri zaidi kuliko maneno ya kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.